Siku nyingine tena, ikiwa ni siku ya Jumanne, basi tarehe ni 6, ni mwezi wa Aprili, ni mwaka 2021. Karibu sana katika kipindi Peupe. Ama inapogonga majira kama haya tena, unajua kuwa kipindi Peupe ndoa kipo mubashara kabisa katika ukurasa wako wa Facebook, katika Al Shifaa TV Online Kenya. Karibu sana, mimi naitwa Jonathan Mwanzia.
Ahlan wa sahlan, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi kwa majina naitwa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Kama mwenzangu alivyosema, nachukua fursa hii pia kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima, kwa niaba ya wakuu wa idhaa, hususan mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo, wenzetu walioko nyuma mitambo kule Bragen Maina pamoja na Tido Spencer, nasema karibuni jamani, tuandamane pamoja. Lakini naanza kwa kuambia kwa moyo mkunjufu leo, kama tulivyoahidi jana, tutathibitisha mambo fulani ambayo tafadhali usiondoke upate kuelewa nini twazungumza. Karibuni.
Asante sana, shukran sana. Nafikiria kwamba sisi tukisema hapa twatenda, na huwa ni si kwa uwezo wetu, lakini ni kwa uwezo wake Allah akitupatia pumzi ya uhai, basi kile ambacho sisi huwa tumetoa ahadi hapa huwa tunatimiza. Nataka kuamini kwamba mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir ameweza kujiandaa vilivyo inapokuja katika kukuonesha zile ithibati. Kumbuka zitakuwa zina stream mubashara katika ukurasa wetu wa Facebook, kama vile nilivyotangulia kutaja, na nafikiri kwa haraka upesi, kwa sababu ya muda na mambo mengi ambayo tuko nao leo katika kipindi, ama nataka kuamini tu kwamba ikiwa ulifuatilizia kipindi jana, ama tulizungumzia tu masala, kuzungumzia mambo mengi sana, lakini zaidi tukaangalia ule uhusiano kati ya taifa la Kenya, taifa la Uingereza inapokuja katika vikwazo ambavyo wamewekeana, kisa na maana ni masala ya COVID-19. Nafikiri ya kwamba mzee wetu akaweza kutupatia khalfia ya ule uhusiano wa karibu. Kumbuka we were colonized by the British, na nafikiri kwamba akatutoa mbali khalfia, akatuleta mpaka karibu, akasema mwanzia bwana, hiki ni kichekesho, na nafikiri kwamba tukaweka mambo wazi hapa. Kisha baadaye wakati tukimalizia kipindi, nafikiri kwamba tukazungumzia namna ambavyo kulivyo na ule msisimuko inapokuja katika joto la kisiasa mbele ya uchaguzi wa mwaka 2022 katika mkoa wetu wa Pwani, kukiwa na kupigiwa pondo masala kuwa na muungano wa vyama vya Pwani, tukavitaja hapa, tukasema namna ambavyo gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi anavyokwenda mbio, uhusiano wa karibu kati ya gavana wa Kwale Salim Mvurya, yani labda ule uhusiano ambao tulikuwa tunafikiria kwamba si mzuri kati ya magavana kati yao wawili wa Mombasa na wa Kwale, hivi karibuni ukionekana kwamba bila shaka umeweza kwa kiwango fulani labda kupigwa msasa, na ni kwamba wanashirikiana pakubwa. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi uliopita tarehe 24 baada ya magavana kama watatu kuweza kuitwa katika ikulu ya rais kule jijini Nairobi, wakaweza kupambana na kukutana naye Rais Uhuru Kenyatta. Hatujui walizungumza nini, na nafikiri kwamba mzee wangu jana hapo ukawa unataja sana ya kwamba kila wanaonekana kila mmoja kwenda mbio, lakini hawatuelezi kuna nini, na nafikiri kwamba ukasema kwamba hawa watu watakana tujua kwamba kuna wafuasi na kuna raia wa kawaida ambao pia wanaangalia namna gani ambao wamejipanga. Nafikiri ni kati tu ya mambo ambayo tuliweza kuyazungumzia kwa mapana na marefu jana, na tukimalizia nafikiri kwamba tukaweza kugusia namna ambavyo nafikiri tarehe 13 mwezi ujao, na nafikiri kwamba tarehe kama ile ya chama cha Makuli Dockers Union watakuwa na uchaguzi. Simon Sang ambaye amekuwa ni katibu kwa takriban miaka 15, kukiwa na wale ambao ni candidates wamejitokeza 20 kutaka nafasi kama ile, kutakuwa na uchaguzi katika viti mbalimbali, na nafikiri kwamba katika nukta kama hiyo ndio tulikuja tukamalizia kipindi vizuri na tukaacha katika nukta ambapo tukazungumzia masuala ya bandari kidogo, tukasema leo sasa ndio tutakuja na baadhi ya ithibati na tutakuwa tunaziona moja kwa moja katika streaming yetu, na nafikiri tuliachia katika nukta kama hiyo.
Nafikiri ili kabla hatujaingia huku, kwanza pengine nifahamishe anayetutizama kwamba mambo haya wasione ni mageni haya ya magavana kuitwa kuzungumza.
Ndio.
Kama wakumbuka ndugu Jonathan na watizamaji, kuna siku Nilizungumza kuhusu barua ya kutoka kwa almarhum Mzee Omar Rashid Bakuli alikuwa mwandikia Ngala,
Sana, nakumbuka vizuri sana.
Na akamwita kigeugeu, na akamwambia kwamba tushaona watu wengi waliokuwa kama wewe wakafika juu sana alafu wakaanguka sana, na wewe ni mmoja kama hao.
Ndio.
Kwa hivyo kwa pwani haya si mambo mageni. Hata mimi ninaposikia, mimi binafsi ninaposikia vishindo kama hivi, sijui chama chetu, sijui mimi huwa najua wengi wale ambao sasa hivi tuseme watakuwa anzaliwa mwaka 80, 1980.
Naam.
Kwa hivyo umri wake sasa hivi utakuwa kama 41, yeye au najua, lakini hajui kwamba mambo haya yalikuwako 1960, miaka 20 kabla hajazaliwa, kuwa kuna wazee walipitia mambo kama haya, na yalikotupeleka ndio hapa wao wakatukuta tuko hivi tulivyo. Kwa hivyo mimi huwa hayanibabaishi. Ndio jana nikakwambia kwamba hawa watatu sijui huu mwendo wao, fikra yao, huwa wanajaribu kuashiria nini, wanatupa dalili ya nini wakati waweza kwenda wao peke yao bila ya wenzao watatu. Na kifikra tu pengine nifikirie kwamba kwa nini hawakuweza kumwambia rais no, haitoleta picha nzuri kama watutaka sisi watatu, watatuje na wale wenzetu.
Labda nitaka kuamini kwamba jana tukizungumzia masuala kama hayo ukataja wakati tumemaliza kipindi, na ni nukta ambayo tulisahau, ukasema kwamba kuna mwanandani hapa, na nafikiria kwamba tukaleta nukta tukizungumza faraghani masala ya BBI, na tukiangalia namna labda kwa kiwango fulani hatujui fikra zake Rais Uhuru Kenyatta ya kwamba ataka kuwaleta hawa pamoja, manake wameonekana ni kama kila wakati kuna mzozo kati ya hawa watatu, tofauti na wale watatu ambao wanaonekana kutengwa. Labda anapoleta hawa pamoja, labda yale malengo yake ya kusukuma, manake yeye ameweza kuwekeza zaidi katika BBI, nataka kuamini hivyo, rais ameweza kuwekeza zaidi. Sasa wakati atawapambanisha hawa na kitu kimoja, namna ambavyo tunaona labda malengo yanakuwa ni mengine.
Kwanza jawabu yangu ni kwamba hakuwekeza. Nimekuambia kwamba masuala ya BBI ni chombo kinachotumika BBI kuvuka kufikia kubadilisha katiba ama ukipenda kurekebisha katiba. Kwa hivyo hii BBI ni kitu kama cha kumdanganya mwananchi asijue kwamba hawa malengo yako wapi.
Naam.
Pili, malengo haya si ya Rais ndugu Uhuru Muigai Kenyatta wala si ya aliyekuwa waziri mkuu ndugu Raila Amolo Odinga.
Naam.
Haya ni mambo yalikuwa yamepangwa tangu miaka ya 80, lakini katika mwaka 1992 yakakubalika chini ya uandalizi wa Umoja wa Mataifa. Mji ni Rio de Janeiro, Brazil.
Naam.
Na wakati 1992 utakumbuka alikuwa ni wakati wa Moi. Au wote walikuwa katika baraza la mawaziri kule, kina Kalonzo, wote walikuwa kwa KANU.
Naam. Asante.
Kwa hivyo ikakubalika kule kwa bana yetu wapanga ili mwaka 2030 tuwe tumefika hapa. Tumekubaliana, watu wakakubaliana. Kwa hivyo hawa walioko sasa kwenye hatamu wajua ya mambo yatoka wapi. Na mimi kitu saa nyingine chanitatiza sana manzia, kwa nini upendi kumjulisha raia kuna nini, kwa nini wafanya hivi na lengo twenda wapi? Kwa nini umwambii raia maneno haya?
And tukaja katika ile nukta jana tukizungumzia masala ya public participation, na ukaiweka wazi na ukaonyesha kwamba ikiwa ni sisi kuweza kushirikishwa kama wananchi, kuna mwenyeji na ukasema kwamba kuna mkaaji anashirikishwa namna gani. Nafikiri kwamba ukaliweka wazi na ukatuonesha ni namna gani ambavyo kunapaswa kuwa na huo uwakilishi wa kuhusishwa haswa inapokuja katika miradi na mambo kutofanywa tu shaghala bagala.
Angalia yanayoendelea Lamu. Unajua wenyeji, sisemi ni wote, lakini kama kwa watu huwa wazungumziwa ni wachache, na hawazungumziwi kimaana ya kuwa ni washikadau. Wazungumziwa ni watu wazuri wa kufanya kampeni ya jambo kukubalika.
Ndio.
Alafu naye apawe chake, iwe ndio hivyo hivyo. Yeye hajui kama matukio yatakuwa ni yapi, mpaka yakitukia ndio atashtuka, lakini mimi hukuniambia hivi, nilikulipa sikukulipa.
Walinilipa.
Sasa wasema nini?
Walenga haya masala ya Sean Carter, mambo ya Jay-Z.
Sasa ukienda sasa kule kwa wananchi wenzako wale uliowashawishi wewe kwa niaba ya Mwanzia, wewe ndio utakuwa huna la kuwajibu. Sasa mambo yashageuka, ndio haya mambo ya poti. Sasa watu wanaelekezwa kwenye poti, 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 kumbe kuna maeka ya ardhi yatakwenda, watu watajenga ma university, mahospitali, ma shopping mall. Katika kutengeza haya mambo hukuhusisha wenyeji, na kama wako waliowahusisha, hebu tuambie unamhusisha yupi na yupi ili tuwajue, kwa basi si wewe, ni hawa kumbe ndio walitudanganya.
Katika mambo nafikiri tumeyazungumzia sana katika kipindi, na nilikuwa naleta hili la Sean Carter makusudi, manake nimeliona mahali na nafikiria kwamba lina mafungamano makubwa sana na sisi kama bila shaka wenye imani ya dini ya Kiislamu, kwamba Bwana amechukua nembo ya msikiti wa Riadha imebandikwa katika t-shirt ya Jay-Z, anaonekana kuzunguka nao katika maburudani. Wazee wamekasirika, wanasema sisi tuliambiwa kwamba ikiwa labda ilikuwa ni katika kuuza labda utalii wa kaunti ya Lamu, kwa nini uchukue nembo ya msikiti wa Riadha ambao uko na historia kubwa alafu itundikwe katika yule ni star bila shaka inapokuja katika masuala ya muziki kimataifa, na nataka kuamini kwamba na yuko na brand yake, maana kwamba ile t-shirt itaanza kusambaa na watu ambao wanavaa t-shirt kama ile na namna ambavyo wazee wanavoteta, nataka kuamini ya kwamba sasa kuna kule kushauriwa, jamani, sawa mwataka kuuza labda utalii katika kaunti ya Lamu, lakini mwenda kupachika nini katika hayo ma-t-shirt? Wanateta sana wazee wakisema anga labda aliyefanya hivyo angechukua tu alama ama nembo ya nyota na mwezi, ama akachukua ufuko wa bahari Hindi, ama akachukua yale majahazi, yale maboti yakapachikwa labda katika vazi kama lile. Lakini ni mambo hivi sasa yameleta tatizo kweli katika kaunti ya Lamu na wazee na viongozi wa kidini.
Ndio nakwambia yote, lakini utataka kumlaumu yoyote ni kwa sababu watu hawajipangi. Unafahamu? Na kuja yapanua mbele tukizungumza.
Sana.
Mimi nataka aliyeko kwenye mitambo twende kwenye kuangalia haya uliogusa ya poti na mambo ya Dock Workers Union. Jana tuliyagusa kwa mukhtasar, tukaahidi kwamba tutaleta ushahidi,
Sana.
na hapa lengo langu nataka kuonesha wanaotutizama hivi sasa na watakaojaliwa kututizama ili waweze kujua kwamba hususan wale ambao mko mahali mwaita diaspora, mko nchi za nje, mara nyingi nyinyi mimi mnisikitisha kwa sababu huwa mwatumiwa hisia zenu, ambapo kwa mfano mimi nikitaka mitawapigia simu naambia jamaa, mambo mabaya huku, mambo hivi, nyinyi mwaingia kwa sababu mko mbali na nyumbani, mna ghadhabu, mna utungu, hujisemea maneno saa nyingine ikawa hamuna mipaka.
Ndio. Sana.
Wakati mwanzia akikwambia wewe hata haikujii kumpigia simu Stambuli kumuuliza Sheikh ati mambo vipi huko, huyu akishakwambia akidramatize, akiyafanya mambo ukiona kama no, basi kama hivyo kubaya. Na kila siku nakwambia kama ni gazeti headline laweza pigwa Mombasa is on fire, kumbe mambo yenyewe yatokea Changamwe, kuuza hakuna jua ya ukibokoni. Lakini wewe ukiona Mombasa is on fire, wewe wapika mambo yako kifikra.
Ndio nafikiri kwamba unatoa mfano mzuri Star, maanake jambo ambalo nataka hivi sasa kutuonesha katika streaming yetu, nafikiri jana hapa tulizungumza tukitaja kwamba lilitokamana na mdahalo ambao sisi tulikuwa tumeandaa tukishirikiana na kina Bwana Maka wakati fulani, na kukawa na hoja ambayo ilizuka pale, na wewe ulikuwa kati ya wale ambao ilikuwa ni wageni waalikwa katika jukwaa, na kukawa na hoja kwamba sisi bandari ya Lamu kama wanati hatujawakilishwa kikamilifu. Nafikiri pale katika jukwaa ukaweza kutoa ithibati fulani, na nafikiri ndio jana uliweza kuizungumzia Na itakuwa vizuri kwamba leo mtazamaji ukiona Peupe, na nafikiri tayari iko katika streaming yetu, eh?
Naam, hii unayoiona kama jina linavyojieleza, Ethnic Audit of Parastatals in Kenya. Masala ya makabila yaliyomo kwenye mashirika ya umma. Peleleza naitaje? Sio mashirika ya serikali,
Mashirika ya umma.
Mashirika ambayo wewe ukilipa kodi ndio pesa zile za yafungua. Unajua kwa nini situmii neno serikali? Vile watu walivyopikwa kighadhabu walizonazo sasa, ukisema kitu cha serikali huwa hana haja nacho, hajui kama ni chake. Sijui nielewa Mwanzia.
Naam.
Sasa ukimwambia mtu shirika la umma la binafsishwa, kidogo umpiga tete. Ukimwambia shirika la serikali la binafsishwa, dai na wabinafsisha yote. Wanaelewa sasa Hatari yenyewe ni kwa tumfika kiwango hicho.
Sana. Nafikiri limeeleweka kwamba yanapotajwa, na ni kweli kabisa, na nafikiri ni mtazamo ambao umeusoma kweli kwa wengi, ya kwamba linapotajwa serikali
huwa mtu hataki hata kusikiza tena zaidi. Na ndio haya mzazi wangu Sheikh Abdul Nasir ana kandake moja asema, ikiwa wenye serikali yao, ikiwa wewe ushajitoa kwa wewe humo,
Naam.
Wadai nini sasa? Sasa National Cohesion and Integration Commission ni tume ambayo inasimama na kulipwa kwa pesa za umma.
Hakuna. Sawa.
Wao ndio walioingia kwenye mashirika ya umma wakaangalia mfumo na mjengo ulioko na silsila iliyoko ya wafanyikazi kwa kupima kiasilimia. Asilimia kubwa ya wafanyikazi kwenye shirika hili la umma ni nani? Asilimia kubwa ya wafanyikazi kwenye shirika hili la umma ni nani?
Na yatakaniwa iwe vipi? Ndio maana mtazamaji aelewe ni kwa sababu gani tume kama hii ndio ikapewa jukumu la kuingia katika mashirika kufanya hii kazi, lakini si tume nyingine.
Sasa hii ilikuwa ni mwaka 2016, miaka 5 iliyopita.
Naam.
Katika ukurasa wake wa 253 ndipo yanapoanzia mambo haya.
Naam.
Na haya ni mambo ambayo yaelezwa kwa mujibu wa hili shirika la umma, National Cohesion and Integration Commission.
Tume ya Uwiano na Utangamano nchini. Sawa.
Katika ukurasa wa 253 kuna neno linaandikwa Kenya Ports Authority. Ndio ukaona jana nimesema bandari. Kenya Ports Authority, National Cohesion and Integration Commission, kwenye ripoti yao yaeleza hivi, na mimi nataka kunukuu ukurasa 253. The Kenya Ports Authority has 6,543 members of staff. Shirika la bandari au mamlaka ya bandari za Kenya ina wafanyikazi 6,553.
Ndio. Kufikia mwaka 2016.
16.
Naam.
The majority are drawn from the Mijikenda community. Wengi wamechukuliwa kutoka kwa jamii ya Mijikenda. And they form 41.6%.
All right.
Na kwa jumla hawa waliotoka kwa Mijikenda wako asilimia 41.6 of the entire staff population, ukilinganisha na wafanyikazi wote wanaofanya kazi KPA.
Sawa.
KPA contravenes section 7(2) Of the NCI Act because of its largest number of employees forms more than the provided threshold of 33.3%. KPA inakwenda kinyume na kanuni ibara ya 7 au sehemu ya 7 kijisehemu kidogo cha pili ya NCI Act, National Cohesion and Integration Act, because its largest number, kwa sababu idadi yake kubwa ya wafanyikazi, of employees, forms more than the provided threshold, ina ileta taswira ama sura ya kwamba imepita kile kiwango ambacho kimewekwa cha asilimia 33.3.
No. Ndio.
Kisha kwenye huu mchoro ulioko chini hapa utaona kwamba ethnic composition of staff at the Kenya Ports Authority, ethnic group Mijikenda, frequency 2721, percent 41.6.
Sawa sawa.
Lakini hii ni kwa ujumla, wafanyikazi kwa jumla. Sasa ukurasa unaofuata, ukurasa wa 254, kuna senior staff, na kama unavyoona kwenye huo ukurasa wa 253, baada ya Mijikenda kuna Luo, Kamba, Luhya, Taita, Kikuyu, kisha Swahili. Nataka tuwe wazi,
Kwamba hapa inaleta ile picha kwamba Swahili it's an ethnic group, tofauti na watu kusema na ukajadili sana katika kipindi ya kwamba kuna watu walio na mtazamo kwamba Swahili is not a tribe.
Hakuna, iko lugha tu. Sasa hapa Waswahili, kumbuke mimi ni Mswahili Mkilindini, sijui naeleweka paka
Sawa.
Mimi kama mwanati wa kisiwa hichi, mwenyeji halisi, mimi idadi yangu niko 279 tu Kilindini. Mimi sishauriwi, si utawala wa hapa Mombasa, si utawala wa kitaifa, haunishauri mpaka kwenye poti ambayo nina ushahidi kwamba ilikuwa wazee wakilipwa kutokana na pato kutoka poti, iko Old Port. Ukurasa wa 254, senior staff, nafikiri waiona hapo kwenye chombo chako kilichozuia kutuangalilia. Senior staff asema KPA has 71 senior staff members. Hawa ni wale maafisa wakuu wako 71. The largest ethnic group is Mijikenda, which comprises 25.4% of the senior staff. Kisha wametia kwa nambari Mijikenda wako 18, percent ni 25.4 katika wale ambao ndio mabosi KPA. Sasa suala langu la kijingajinga sasa, kama ulikuwa hujui wewe unayetuangalia au utakayewahi kutuangalia kutoka leo, wewe waona bado unayo haki ya kusema wapwani waonewa KPA?
Kufikia mwaka 2016, maana kwamba tukihesabu miaka katika kipindi yani 5, kuko na hatuwezi kusema kwamba kumekuwa na mabadiliko makubwa inapokuja katika takwimu kama hizi katika kipindi cha miaka 5.
2016, miaka 5, na haiwezi kuwa watu wote hao wafutwa,
Na nashangaa inapokuja katika senior staff, jedwali la kwanza pale la idadi, lakini hapa naona kwamba sawa, Mijikenda wanachukua nafasi ya kwanza, lakini naona kwamba inapokuja katika senior staff walio wengi kule, lakini katika nafasi za juu pale naona kwamba that ethnic group ina
bado iko pale pale, Mijikenda ndio wako juu.
ndio nasema kwenda juu, Luhya Luo, Luhya, Kamba kulingana na jedwali la kwanza vile vile.
Ndio.
Alright.
Alafu hakuna hata Mswahili mmoja anshikilia nafasi ya ofisa wa juu
Hakuna kweli.
hapo 2016. Sasa hawa senior staff ambapo Mijikenda ni wengi, yani wako pale mpicha tu, hawana nguvu za kuandika watu wao. Hiyo 70%. Wajua, nauliza kwa nini Mwanzia, tukiwa kwenye idhaa tofauti tulipokuwa tukiyazungumza mambo kama haya, wanavyosema wapwani wampikwa kufahamu kuna watu kule wawabagua na ni watu walioko wote watoka juu.
Kutoka juu katika kiwango cha kwamba hapa twaona wazi kuwa hata wale ambao labda kuna majukumu ya labda kunipendekeza mimi Mwanzia, wapo katika ile nafasi ya kufanya hivyo, lakini inakuwa bado mimi kwa kiwango fulani nakandamizwa, sio?
Ndio nakwambia sasa, yeye mwenyewe anayetuangalia akatikiwe baada ya kuona ushahidi, na usikubali kama tunavyokuambia kawaida yetu. Tafuta Ethnic Audit of Parastatals in Kenya, ni ripoti yenye kurasa 287. Ukishaandika hivyo, andika PDF mbele, alafu sasa utaangalia, uta download kwenye mtandao au ingia mtandao wa National Cohesion and Integration Commission. Natumai kutoka leo masuala ya poti yamekuelea sasa. Hakuna mtu wa bara anayetuonea. Kuna watu wa papa hapa pwani ambao wako kwenye mamlaka, lakini wao hawawakilishi wenyeji humu, wao wawakilisha nafsi zao. Na waomba mara nyingine, kila siku nawaambia, ukiambiwa kitu, najua una ghadhabu, najua uko frustrated, waona wanyanyaswa, lakini tafiti kwanza. Mwenyezi Mungu pia anasema kwenye Qur'ani, injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu. Akikuja jitu lolote fasiki hivi likwambia jitu rongorongo, likwambia maneno kwa jazba na nini, usitukulie kwanza, baini, tafiti kwanza, jua haya yasemwa ni kweli, kwa sababu utakuja dhuru watu kwa ujahili, kwa ujinga, kwa kutojua, alafu utajuta kwa ulioyatenda. Hivi ndivyo anavyosema Qur'ani. Kama jana nikikumbusha Nabii Allah Musa alayhi salam, Mungu amwambia, mimi najua Firaun mpaka yeye anajiita Mungu, lakini mimi kama Mungu wako, nenda kaseme naye maneno laini. Ndio naona nakwambia Mwanzia, wapwani wanachotaka si kupelekwa kama kondoo. Pwani atakaelimishwa, atakataarifishwa, atakafahamishwa kwamba mengi ambayo wainuka nayo ukitaka kufanya matendo yako, una hakika kweli hayo, una hakika nayo hayo unayoamini? Kwa sababu nakuchelea nini? Ukifika mbele, kwa mfano ushikwa, umfika kotini, ukija ukitolewa na prosecution, upande wa mashtaka, kutolea ushahidi kama huu, wakwambia soma kwa nguvu, watu wakusikie, waona utakavyoathirika. Na kwa nini mpaka leo sisi twenda kimambo mambo ya barazani? Karne ya 21 hii bado tuna mambo ya barazani tu. Kwa hivyo nafikiri leo nimeonesha twenda wapi, twatoka wapi, tuko wapi, twenda wapi, vipi. Shukran sana fundi wa mitambo.
Asante sana. Nafikiri kwamba hilo limewekwa wazi na tunataka kuamini kwamba tumekukinaisha inapokuja katika nukta kama hiyo muhimu sana. Tulikuwa tumetoa ahadi jana kwamba tutaweza kutimiza, na asante sana Star kwa kuweza kuliweka wazi Jambo hilo. Nafikiri kwamba tutakwenda katika mtiririko mwingine ambao nafikiri kwamba mtazamaji, na ikiwa utakuwa na swali lolote lile ambalo labda utakuwa na mafungamano na yale masuala ambayo tumezungumzia hapa ya bandari, tafadhali wewe jihisi huru kabisa kuweza kutuandika ama comment yako, maoni yako, swali lako katika safu yetu ya comments katika ukurasa wetu wa Facebook Al Shifaa TV Online Kenya, maanake tuko mbashara. Tutaka kwenda katika nukta nyingine, na nukta yenyewe iko na mafungamano na masala ya kadhi, na nafikiri kwamba masala ya kadhi tukianza kuyazungumzia hapa katika kipindi si mageni kwa mtazamaji. Kuna wakati ulikuja ukayadondoa kweli kutoka alfia yake kutoka kitambo mpaka ukaja vizuri ukatuleta, na mambo yote haya yalitokamana na kauli ya mwenyekiti wa KEMNAC ambaye ni Sheikh Juma Ngao kutaja kwamba wakati kama huu ambapo kipindi cha kadhi kama huu kinakwenda kukamilika, watahakikisha wao kama KEMNAC. Na jana wamekokoteza tena, juzi siku ya Jumapili wakakokoteza tena katika kikao cha wanahabari ambacho waliita wakitaja kwamba mbali na kutoa pendekezo kwa Rais Uhuru Kenyatta kwamba angaa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ya masuala ya ibada tumezungumzia tena na wewe hapa, kuongezwe muda angaa iwe ni saa 5, lakini bado katika mazungumzo akazidi kusisitiza kuhusiana na masuala ya kadhi, na akataja kwamba this time round wanataka kadhi ambaye hatatoka katika, manake wao kimtazamao kama KEMNAC ni kwamba kadhi amekuwa akitoka katika jamii moja ama tabaka moja, na si jambo geni kwa wao kuweza kulizungumzia. Nafikiri kwamba leo tutaweza kuliweka wazi tena kwa faida ya mtazamaji, alafu itakuwa ni vizuri zaidi labda wakati unapoliweka wazi na kulipanua utueleze labda ni nukta gani, vitagaa gani vya kuhakikisha kwamba tunakuja kumpata Chief Kadhi. Manake juzi Sheikh Juma Ngao akitoa hoja yake alitaja kwamba ikiwa wao hawataridhika na yule ambaye itakuwa ni kadhi atakuwa ameteuliwa, basi watapeleka nini court injunction kuhakikisha kwamba huyu hatatawazwa. Kwa hivyo ni mambo haya ambayo pia na mnasaba na sheria, na itakuwa ni vizuri kadiri ambapo unayapanua pia angaa uweze kutuelimisha kwa faida ya kila mmoja kujua kwamba namna gani ambapo huwa tunakuja kumpata Chief Kadhi. Tafadhali.
Kwa hakika masuala ya Chief Kadhi, na hapa ndipo ambapo pana udhaifu na mapungufu makubwa kwa wahusika, iwe ni serikali, iwe ni mashehe, iwe ni wananchi, iwe ni Wakenya ambao si Waislamu. Wanapoona Waislamu wenda hivi, wao pia hutatizika, lakini hapatokezi mtu akalifafanua ili jambo kiasi cha kwa kila mtu ataona no, kama ni hivi basi tulikuwa tumfahamu makosa. Mosi.
Naam.
Pili, mtizamo wangu binafsi, na naweza kuwa na kosa, mimi naona kama kuna ubinafsi mwingi katika haya malumbano yanayoendelea na mapambano baina ya pande zote husika, na kiwango kile Mwenyezi Mungu amenijalia kufahamu kuhusu mambo haya kitarikhi, sioni kama pande zote husika zaelewa haya mambo uzito wake.
Ndio.
Kwa lugha nyingine, wantukua mambo ya dini wayatia siasa.
Naam. Ama mbali na siasa huenda ya mti wa ukabila.
Ndio siasa, sababu ndio siasa za Kenya, siasa za ukabila.
Ndio siasa hizo.
Na kwa sababu kuna kile ninachokiita Uafrika wa kipofupofu kutokana na ile sessional paper number 10 ya 1965, sasa lile wimbi laingia kwenye dini.
Na si kweli kwamba jamii au tabaka moja ndilo linalopawa uchifu kadhi, kwa sababu kwanza ieleweke, Jonathan, kwamba uchifu kadhi seme mwanzo ukijaribu kunukuliwa kwenye eneo hili la pwani,
Naam.
na wakati huo hakuna Kenya, ilikuwa ni mwaka 1441, 1441. Katika watu wakubwa waandishi kina Al-Makrizi, Al-Masudi, Al-Idrisi, na ni wasafiri, wanahistoria, wanajiografia kina Ibni Batuta, hao wankutana na wasomi walikuwa wakisimamia mambo yao hapa mjini Makka 1441.
41 hiyo.
Sasa wewe katika kufahamu kwako Jonathan, 1441 kulikuwako Kenya?
Kulikuwa kuna Kenya, manake ni kati ya mambo tumeyazungumza hapa katika kipindi, na labda tuangalie pia ikiwa 1441 kulikuwa na ofisi kama hii ya Chief Kadhi, labda wakati ule walikuwa wakitumia mfumo gani, na hivi sasa labda
Different, kwa sababu wakati ule ilikuwa ni fully Islamic, na wakati ule walikuwa na city states, Lamu, Pate, Faza ni city states. Ndio kila mara narudia kwamba mtu atakafahamu kwamba Waswahili wana ustaarabu wao, wana dasturi, wana mila zao ambazo haziwatani na Uislamu. Ndio pale nikakwambia Malindi, Kilifi, kwaitwa nini, Tanga huku, Pemba, Zanzibari, Komoro, watu walikuwa kama taifa moja, lakini kila mji una mtawala wake.
Nakumbuka vile vile ukitoa historia ndefu ya Witu pia. Aha. Nakumbuka kwamba wakati fulani vile vile ukitoa historia ndefu ya Witu ukisema kwamba kulikuwa ni mji mkubwa kati ya hii miji mingine ambayo umetaja. Naam.
Sultanate. Ndio nikakwambia kwamba lakini historia hii wamfitwa watu, hata kwenye shule haisomeshwi. Sasa na hata wakati wa Mwingereza baada ya kupawa mamlaka mwaka 1895, wako watu wanukuu nani alikuwa nini katika machifu kadhi. Kuna Sheikhul Islam jina ni Mwenye Abdurrahman Sagaf. Hata hii barabara ya kwenda msikiti wa Baruku limepewa jina lake.
Naam.
Hata mbele ya msikiti wa Baruku ndipo alipozikwa Mwenye Abdurrahman Sagaf, na huyu ni mtu kutoka Siu.
Nakumbuka ukituonesha hapa vile vile kaburi lake, sio? Ulituonesha katika kipindi.
Maalim Muhammad bin Omar Bakur naye alikuwa chief kadhi.
Naam.
Sasa huyu Mwenye Abdurrahman Sagaf ni mwaka 1895 hadi mwaka 1928, 1895 to 1928.
All right.
Maalim Muhammad bin Omar Bakur 1928 to 1931. Kisha akaja Sheikh Suleiman bin Ali al-Mazrai, huyu ni 1932 mpaka 1937. Sheikh Al-Amin bin Ali al-Mazrai 1937 mpaka 1947, 1937 to 1947. Sheikh Al-Amin bin Ali ni babake Profesa Ali Mazrui. Said Ali Badawi huyu sasa ni tofauti na hawa nilokutajia Mazrai, ndio nikakwambia haitoki kwenye jamii moja kama inavyotakana ifahamike, na watu wamechanganyika, Wasiu, naona Waarabu, Wabajuni, wote wako hapa, Mazrui.
Naam.
Sheikh Muhammad Kasim al-Mazrai akaja, ambaye ni babake Hamad Kasim, alishika kutoka 1953 Mpaka 1964.
Sasa, naam. Naam.
Alafu akaja Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi. Sasa huyu hayuko hapa kamwe, atoka Zanzibar. Sheikh Abdullah akatukua kutoka 1965 mpaka 1975. Kisha akaja Sheikh Nasr Al-Nahdi ambaye huyu sasa ni mwanati wa hapa, 1976 mpaka 2001. Ndio akaja Sheikh Hamad Muhammad Kasim 2002 hadi 2010. Kisha ndio akaja Sharif Muhdhar Hussein huyu ambaye yuko sasa. Tumeelewana mpaka hapo?
Sana.
Sasa iwapo wajua kweli hawa nilokutajia, utaona si jamii moja, hawatoki mji mmoja.
Na labda Star, wakati hoja kama hii inapozungumzwa kwamba tabaka ni moja, jamii ni moja, haswa labda ni jambo gani ambalo wanalenga? Kwa sababu utapata, na mimi leo nataka tuliweke wazi, tuliweke peupe, kwa sababu utapata wanapozungumza namna hii, utapata wanasema kwamba huenda majina unayoyataja hapo yanaonekana ya Kiarabu Arabu.
Nafikiri ngoja nimekuambia nini, ndio nikakwambia sasa, ndio mwanzo nikakwambia kwamba yanatio siasa, lakini ni kwa sababu mtu haelewi.
Ehe. Naam.
Sasa nikikwambia kama Maalim Abdurrahman Sagaf siu kina Bakur Pate kule,
Si Baarabu.
hata kama anayo damu, lakini anaona damu ya hapa ni mwenyeji humu. Ndio hiyo nikakwambia blind Africanization. Sasa ngoja, good question. Marabu yupi? Kuna wa Yemen, kuna na wa Oman. Sawa.
Naam.
Wa Yemen, mimi Mswahili nafanya naye biashara tangu karne ya kwanza.
First century.
AD 45, AD 60, ni baina first na second century. Mimi nafanya naye biashara kupitia pepo za kusi na kaskazi, mwaziita monsoon winds. Sawa. Sasa tu stop hapo manzia. Mkenya aliyekuwa kwa Kenya AD 45, AD 60, hebu jieleze.
Hakuna. Hamna.
Sasa unapokuja waweza kumfanya huyu Mwarabu wa Yemen kama mgeni hapa? Taka tuende pole pole, hata kama tutachukua siku 3.
Unajua sasa namna ambavyo hikima unayotumia na namna unavyoleta mambo ya kwamba, kwa hivyo ikiwa utaniambia mimi sasa, maanake nataka tuweke mambo peupe. Ukiniambia mimi wakati huu tunataka ya kwamba kadhi awe ataitwa Hassan Mwanzia, awe ataitwa Muhammad Ochieng, si tatizo.
Si tatizo, si tatizo. Sasa na hapo ndipo palipo na tatizo la wanaosukuma fikra hiyo.
Na sasa angalia hikima wewe unayoileta hapa, maana ya kwamba huyu Hassan Mwanzia, Muhammad Kimani hawezi kuwa kadhi kwa sababu angalia, inapokuja katika mtiririko wa makadhi kama hawa, kwamba unapofanya hivi mbona unataka kuwafanya hawa wageni sana, sio? Aha.
Tasi huko ndio nikakwambia kwamba anayesukuma yoyote fikra hiyo ataka tuende huko.
Naam.
Lakini tatizo si Hassan Kariuki, si Muhammad Mwanzia, si Salim Otieno, si lio tatizo.
Naam. Naam.
Na wala wewe kuona kwamba Salim Otieno aweza tukua kwa sababu ana digrii ya Kiarabu na nini, pia hilo si tatizo. Ni kama ikiwa nataka kukufahamisha kwa vile Brage najua Kiingereza cha Shakespeare, kwa hivyo lazima awe rais yule. Sasa kile cheo na yale mamlaka na madaraka huwa ni kujua lugha au kuwa mwadilifu.
Nataka kuamini na nafasi kama ile ya kiongozi wa kidini, uadilifu ndio unapaswa kuwa kigezo muhimu zaidi.
Mosi.
Mosi.
Pili, ba unajua madhehebu yote ya dini ya Islamu au dhehebu lako atakalikali mamlaka. Unajua ukiwa si Muislamu huioni kama anavyoiona Muislamu, licha ya kuwa baadhi ya Waislamu pia hawaioni hivi hivi ninavyokueleza mimi. Hata baadhi ya Waislamu hawayaoni hivi kwa matatizo yako hapa. Nimekuambia kadhi wanakuja Waislamu wawili, hata hutaki kujua hawa wafuata dhehebu gani, wewe wataka kuwahukumu kwa mujibu wa dhehebu lako. Pili, hawa wawahukumu wao wenyewe hawajui dini, sawa, na hawana mtu wa kuwatetea au kuwazungumzia kwa misingi ya dini. Muslimu wakili, si wakili Muislamu tu, wakili ajuae Uislamu.
Na labda katika nukta kama hiyo ni kwamba kadhi anayepatikaniwa ni lazima, maana vigezo unavyovitaja, mbali na kigezo ya kwamba lazima niwe na shahada, umetaja mambo muhimu, uadilifu na ile ambalo unalolitaja hivi sasa kwamba tuje katika madhehebu, lakini utapata kwamba wakati mwingi ndugu zetu hawa watakwenda pale, lakini bado hawataridhika na uamuzi ambao umetolewa na kadhi, wanakimbilia mahakama za wapi? Mahakama za inti.
Narudia, huyu aliyokuja ni Muislamu kabila, Muislamu jina, hajui Uislamu kiwango kinachotakikana hapa. Na wewe kama mhukumu wa haya mambo, kama mwakilishi wa Mwenyezi Mungu hapa, wewe hutaki kujua.
Naam.
Wewe mafunzo yako unsoma kama ni Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, Imam Malik, Imam Shafii. Wewe hutaki kujua huyu yeye waamini nini, wewe utamhukumu unavyojua wewe.
Tayari ni changamoto.
Pili, ushafahamu huyu hana jualo katika misingi ya sheria za dini au mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hata humpi fursa ya kuwa na mtu ajuae kumwakilisha, kwa sababu mfumo wa hukumu ya ofisi za kadhi haujaandika mawakili Waislamu. Na narudia, si wakili Waislamu kwa kuwa yeye ni jina au ni kabila dini, wakili ajuae Uislamu kwa misingi nilokuambia, ajua Abu Hanifa asema nini kuhusu hili, Imam Malik asemaje kuhusu hili, Imam Shafii asema nini kuhusu hili, na Ahmad bin Hanbal asema nini kuhusu hili, kisha aweze kuweka mizani na vitujio vya kuweza kupata hukumu ambayo itakuwa Mwenyezi Mungu yamridhisha.
Naam.
Sasa kabla ya kuweza kurekebisha haya, sisi moja kwa moja tuwatetea mamlaka kwa no yoyote apawe, hata kama toka Kisumu nini, kwa maana ya kwamba connotation yale kadhia unayoiletea yale mazungumzo yako, kama hapa pana ubaguzi. Licha sasa ya khalfia yake haya mambo mpaka kuja kutiwa kwenye katiba, huwezi kuja ukayajadili ukaeleza ilikuwaje mpaka haya mambo ya kadhi yakawa kwenye katiba, na uweze kuyathibitishia kwamba ni hivi na kwa sababu hii. Sababu angalia, mimi nitakupa mahali pamoja, nafikiri fundi wa mitambo, tukiwa tutakwenda kwenye nyaraka, kulikuja wakati kulikuwa na committee of experts kina Bobby Mkangi, na ndugu Bobby Mkangi aliandika makala mazuri sana kama kurasa 4 ya kuhusu masuala haya, Kadhi's Court, the Committee of Experts position.
All right.
Baada ya ukurasa wa kwanza ile utangulizi, ukurasa wa pili alikuwa azungumza kwa reasons why not contentious, lakini kabla sijaenda huko, Hapa nafikiri waona kwamba pana ule mkataba nilioutaja jana wa kuhusu Shamte na Jomo Kenyatta. Sawa. Mkataba wa Shamte na Jomo Kenyatta
Inakuwa ni letter from the Prime Minister of Kenya to the Prime Minister of Zanzibar.
Tarehe 5 Oktoba mwaka 1963. Lakini huku juu kote ajieleza mzee Jomo Kenyatta. Kuna mahali nataka twende kabla ya hapa, chini ya huu mkataba kabisa, kifungu cha mwisho, alafu tutarudi huku juu, kama fundi mtambo ataweza kutupeleka chini ya hii karatasi hii ukurasa, lakini chini kabisa, sababu hapa utaona kwamba ni mzee Kenyatta ajaribu kukubali kumshawishi Shamte kwamba jamani, kama sisi hichi kipande twakitaka, lakini yale mliotueleza kupitia msemaji wa sultani kuwa ikiwa twakitaka tu mtuwekea masharti haya, sasa twayakubali. Naona mstari wa mwisho, I have the honor to propose that this letter and your reply in confirmation thereof shall constitute an agreement between our two governments. Hebu uangalie kwa makini ya maneno.
Mwaka 1963 tarehe 5 Oktoba. Naam.
Mzee Jomo Kenyatta yomwambia Shamte, I have the honor to propose that this, to propose. Nani sasa?
Napendekeza.
Nani aliyependekeza? Ni Zanzibar au ni yeye mzee?
Hiyo sincere Jomo Kenyatta.
Apendekeza kwa barua hii na jawabu yako in confirmation thereof shall constitute.
Sawa sawa, ya kwamba kulikuwa na barua kwanza kutoka kwa Shamte.
Ya kwanza ni hii ndio nikakwambia. Sasa huyu wa propose.
Alright, sawa sawa, maanake ukitaja kwamba ilikuwa ni protectorate, eh?
Yeah.
Kwa hivyo huyu ndio anaomba.
Maadamu mwaitaka, Sultan alikuja akamtuma msemaji wake aitwa Dinglefoot, akawekea masharti, lakini mimi sina tatizo na hilo. Iwapo mtataka kipande hichi, nataka watu wangu na masharti yangu mwekee, ndio yakaandikwa haya.
Nikaandikwa sawa.
Sasa yeye amwandikia Shamte kuona kwa nsha yasoma. Sasa mimi na propose kwamba hii barua yangu mimi nilokuandikia mimi mzee Jomo Kenyatta na jawabu utakayoleta wewe iwe ya ashiria na kuconstitute, sijui nitatumia neno gani mwafaka.
Itajumuishwa, kujumuishwa, that is constitute, ya kwamba litakuwa ni kama yani kiwiliwili kimoja.
Sawa.
Naam.
An agreement constitute an agreement between our two Kwa hivyo Zanzibar na Kenya wamekubaliana kuwa masharti haya na hizi barua tunazobadilishana mimi na wewe kuandikiana, sasa tushakubaliana basi, okay, hichi kipande kikitiwa na Kenya, haya masharti mliotuwekea tutakubaliana nao.
Between our two governments.
Sasa fundi mitambo, nataka tuende chini, tuende kwenye nambari 3 ya haya makubaliano,
Okay.
yani tuende juu sasa.
Twende juu, tutoke namba 5 twende nambari 3. Sawa
Umenielewa sasa hapa mwenzie, eh?
sana sana sana.
Watu wengi hawaisomi kwa makini hii barua baina ya Kenyatta na Shamte, na wengi ya wapiga chenga. Unaona hichi kifungu cha 5, eh? The freehold titles to land in the coast region, si coastal strip, in the coast, jimbo zima, sawa?
Region. Sawa, tuko nambari ya 3 pale.
That are
Bado tuko nambari 5, sio? Ulikuwa unanukuu.
Naonesha tu kwa hii ni kuhusu masuala ya ardhi, watu wanaopiga kelele kwamba huyu asema atakubali Kenyatta atatambua zile freehold titles.
Sasa kwa nini wanasiasa hutumia mashamba yetu yatarudi? Utarudisha vipi? Na mkataba sema zatambulika zile title ambazo we mwanasiasa wasema hizi sasa hatukubaliani nazo. We kama nani sasa? Ndio wauliza ni aidha Kiingereza cha kupiga chenga au hujauona huu mkataba. Sawa. Namba tatu yasema administrative officers in predominantly Muslim areas should, so far as is reasonably practicable, themselves be Muslim. Tunaona Mwingereza anavyochezea lugha yake. So far as is reasonably, if it's not reasonably practicable.
Practicable. Haifanyi kazi hapo.
Ndio hapa sasa Sheikh Abdullah akasema mimi sitii saini. No, mimi sikutumwa mambo haya. Lakini haikumsaidia, akifika hapa moja kwa moja watu wakamgeuzia mnafiki. Na yeye na mwenzio alikataa kutia saini mkataba huu. Ndio akaambiwa shamti. Tumeelewana?
Sana.
Lakini sasa hii administrative officers ndio kuangukia hiyo chief kadhi. Lakini sasa na chief kadhi kule amewekwa kama subordinate officer wa subordinate court chini ya high court, ambapo kwa sababu ya haya mapatano ya tarehe 5 Oktoba ilikuwa huyo awe na heshima hata ya kukaa kwenye Supreme Court as an advisor au observer, ili pakiwa kuna kitu cha usu Muislamu aweze kuambia no, hii kwa mujibu wa sheria zetu ni kadha kadha kadha. Unaelewa? Heshima yake asiwekwe chini ya High Court, awe hata juu ya High Court, na yeye pia mahakama yake iwe daraja moja na High Court inayotumia canon law, kwa sababu hukuchukua ofisi tu, unchukua kipande cha ardhi nchi na watu wake umwatia Kenya. Tunaelewana mpaka hapa Manzia? Itoke ile fikra kwamba serikali yatufadhili, na ninakwambia 1441 1441 hakuna Kenya hapo. Sisi tuna udugu sisi na watu wa Juni mpaka wa Kisimayu mpaka Komoro mpaka Zanzibar mpaka Pemba, sisi ilikuwa ni jamii moja na twatambuana na biashara na makulima na uvuvi, na tunafanya biashara na first world, China, Persia, Middle East.
Kuna jambo moja nataka uliweke wazi hapa inapokuja katika kelele tunazozisikia za kwamba masala ya kadhi kutoka tabaka moja jamii moja. Naangalia utaratibu wa kuweza kumpata chief kadhi hapa, na wanasema kwamba the Judicial Service Commission declares the position vacant on the day Chief Kadhi retires. Second, JSC invites application to fill vacancy and conducts public participation among Muslims in places such as mosques. Sasa hicho kipengee cha kuhusishwa ni kwamba kina nani? Ni Waislamu wote ndio wanahusishwa katika harakati kama hii ama ni vipi?
Hakuna hiyo.
Ama ni mabaraza ya Kiislamu na
Baadhi tena, sio wote. Ndio nikakwambia kwamba bila kujua tarikhi mambo haya yatakusumbua. Wakati wa KANU baraza ni SUPKEM, ndio mwavuli.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo wale ndio walikuwa wakishauriwa. Kulikuwa kuna NUKEM.
Naam.
Namlef baadaye juzi tu.
Baadaye juzi, all right.
Unaelewa? Sasa yale ndio nakwambia hawa walioko sasa unaoona wapambana, wapambana kwa misingi ya aidha kabila au siasa, si dini. Pana mashehe ambao wanzama kwenye elimu ya dini, na hata hawa wanaopambana hivi sasa hawawataki shauri. Sijui naeleweka au nirudie?
Umeeleweka star.
Kuna mashehe wanshiba dini, wanjaa ilmu ya dini, na hawashauriwi kuhusu nani awe chief kadhi. Na hawa ambao mawaona wapambana kuhusu uchief kadhi, awe nani chief kadhi.
Kuna watu wana elimu ya dini kuliko wao wanaoshindana, lakini wale wenye elimu hata watu hawaendi hata kuwauliza, jamani, nani afaye kuwa cheo hichi?
Hivi stani kwamba hatuwezi kumshirikisha kila mmoja inapokuja katika masala haya ya public participation, inapokuja katika labda kusema nani atakuwa chief kadhi. Manake kabla ya hapo wanasema kwamba JSC shortlists candidates, alafu JSC invites petition from anyone with issue regarding a shortlisted candidate. JSC considers the petitions, commission conducts interviews, JSC appoints the successful candidate as new chief kadhi.
Wewe kutoka uzaliwe wewe yasikia lini na wewe ulikuwa kwenye idhaa?
Yankuja na mfumo wa katiba mpya tulioifanyia marekebisho mwaka 2010.
Ndio kabla ya hapo uliwahi kuyasikia?
Yalikuwa hayapo hata masala ya chief kadhi. Wallahi mimi wakati nikifanya idhaa nikipambana nayo katika idhaa zingine, ilikuwa masala ya chief kadhi kwanza ni mwiko kuyazungumzia namna ambavyo hivi sasa yanazungumziwa hadharani kama watu kubadilishana maneno. Ilikuwa huyu ndio chief kadhi, sawa, ruksa, wacha afanye kazi. Lakini hivi sasa kama unavyotaja kwa kiwango fulani ni kwamba imetiwa siasa, na ndio nikaleta ile nukta ya utabaka na ujamii, na tukasema kwamba hizo ni siasa.
Sasa ndio nikakwambia Bob Mkangi alipoandika
Naam.
alikuwa anajieleza vizuri kwa hichi kitu si controversial, hakina utesi. Alafu akanukuu Lai draft report, ya Bomas draft report na Wako draft, zote asema zimetaja kadhi kwa no hii msiingilie,
Tuko nayo hiyo katika slides zetu ama utainukuu tu?
Iko tutaionyesha kwa makini. Alafu kuna maoni ya kutoka kwa Kenya, yeye Bob Mkangi akayataja kwenye ukurasa wake wa pili. Alafu akaeleza kwenye current constitution ukurasa wa 3 yasema nini, akataja section 66 of the Constitution of Kenya provides as follows.
Naam.
1, there shall be a chief kadhi and such number not being less than 3 of other kadhis as may be prescribed by Act of Parliament. 2, a person shall not be qualified to be appointed to hold or act in the office of kadhi unless A, he professes the Muslim religion, and B, he possesses such knowledge of the Muslim law applicable to any sect or sects of Muslims as qualifies him in the opinion of the Judicial Service Commission to hold a Kadhi's court.
All right.
3, without prejudice to section 65, subsection 1, there shall be such subordinate courts held by Kadhis as Parliament may establish, and each Kadhi's court shall, subject to this Constitution, have such jurisdiction and powers as may be conferred on it by any law. 4, the Chief Kadhi and the other Kadhis, or the Chief Kadhi and such of the other Kadhis, not being less than 3 in number, as may be prescribed by or under an act of Parliament, shall each be empowered to hold a Kadhi's court having jurisdiction within the former protectorate or within such part of the former protectorate as may be so prescribed. Provided that no part of the former protectorate shall be outside the jurisdiction of some Kadhi's courts. 5, the jurisdiction of a Kadhi's court shall extend to the determination of questions of Muslim law relating to personal status, marriage, divorce, or inheritance in proceedings in which all the parties profess the Muslim religion. Kisha akasema, the committee presents the above position based on the following, alafu akajieleza tena chini. Ninachojaribu hapa kukuonyesha hawa ni committee of experts, lakini ana kipengee hichi alichogusa ambapo anasema The chief Kadhi and the other Kadhis, or the chief Kadhi and such of the other Kadhis, not being less than three in number, as may be prescribed by or under an act of parliament, shall each be empowered to hold a Kadhi's court having jurisdiction within the former protectorate or within such part of the former protectorate as may be so prescribed. Hao ni committee of experts. Waliona neno protectorate likuja wapi?
Limekuja upande sasa wa pwani, sio? Na ndio tukawa na mjadala pale nyuma Star tukisema kwamba ikiwa labda kwa kiwango fulani ofisi kama hii ya kadhi ilikuwa zaidi labda inalenga eneo hili ambalo kwa kiwango kikubwa lilikuwa alipo Kenya, na wakati kama huu ambapo tumetangamana kwamba sijui wakati ule ilikuwa kuna Waislamu wa bara na kuna Waislamu ambao wako upande huu, yani nafikiria kwamba ndo hapo kuna kipengee umekisoma vizuri ya kwamba huyu kadhi, nataka kuamini ya kwamba kuna makadhi wengine labda katika taifa letu la Kenya wadogo, lakini huyu ndiye chief kadhi. Sasa nafikiri labda lililetwa katika huo mnasaba kwamba itafika mahali ya kwamba ikiwa Shamte na Kenyatta washakubaliana kwamba upande huu uwe Kenya, basi maana kwamba tutatangamana, kutakuwa na Waislamu hata sehemu za bara, maana huyu kadhi sasa atakuwa ni an all rounder kadhi, lakini not restricted to the protectorate.
Ndio nakwambia sasa, hata mwanzo walikuwako Waislamu bara
Naam. Wakifanya biashara.
wakifanya hata wakutoka huku, lakini hawakuwa makadhi, makadhi walikuwa huku.
Ndio.
Umeelewa?
Sana.
Na kama nilivyokuambia awali kwamba si kwa kuwa Muislamu, si kwa kujua Kiarabu kuna kukufanya uweze kukalia ukadhi. Kuna ziada, ujuzi wa ziada, lakini zaidi msingi uadilifu. Uadilifu wenyewe ni uwe kwanza kipimo, uweze kufahamu madhhabu yote yanayohusiana na Uislamu. Kama wewe ukitaka kuwa mkubwa wa makanisa nchini, basi ujue Catholic, ujue Presbyterian, ujue Seventh Day Methodist, zote uzijue hizi.
Maana kwamba uadilifu hapo inapokuja katika kutendea mtu haki kulingana na bila shaka dhehebu lake lile.
Sasa tabu ni kuwa kwa sababu wewe ni Katholiki, ukipata kesi ikiwa mtu ni Protestant, wewe wakumbuka walivyofanya mpaka kanisa likagawanyika.
Sasa nukta muhimu sana, ikiwa uadilifu ni kigezo muhimu, na nafikiri kwamba umekisisitiza sana katika swala kama hili, na mimi nakubaliana nawe 100% kwamba ni kigezo muhimu. Sasa ikiwa JSC, Judicial Service Commission, ndiye iko na uwezo wote kama huu, nataka kuamini ya kwamba huwa kuna watu ambao ni wasomi zaidi pale katika kumtathmini ama kutathmini hawa ambao wamepeleka maombi ya kuomba nafasi ya uchifu kadhi katika nukta ambayo unataka kutaja. Ama sasa tutafeli wapi? Huenda labda JSC haina uwezo wa kuweza kutuwekea mtu ambaye kwa kiwango fulani huenda akatenda uadilifu.
Ingekuwa JSC iko hivyo unavyosema wewe, waona Kadhi's Court ingekuwa ni subordinate court to High Court. Narudia, kama JSC ilikuwa na wataalamu wa kuweza kuelewa hilo nalolisema, waona wangeifanya mahakama ya kadhi kuwa kiji mahakama ukikilinganisha na High Court.
Naam. Naam. Nafikiri kwamba hapo jibu liko wazi Star. Kwa sababu gani? Na ndio nafikiri wakaweka ile nukta, maana kwamba wanajua wazi watapata mtu ambaye yuko na vigezo unavyotaja wewe vya uadilifu namna hiyo, ndio utapata kwamba wameiweka kama subordinate, na maana kwamba mimi mwanzia Muislamu ya kwamba niko na haki ya kwamba kama sijaridhishwa na uamuzi wa ofisi ya chief kadhi kwamba naweza kwenda High Court.
High Court. Lakini sasa High Court huwezi wewe kunihukumu mimi kama nshindwa wale ambao mimi na wao dini moja, wewe waingilia wapi?
Na lakini lazima pale kadhi atakaa tena. Huko
Kwa nini kama wamwamini kiasi hicho, kwa nini umlete as an observer huku juu kwako? Ndio nikakwambia kwanza, wanaitweza si daraja yake kwa mujibu wa mkataba.
Na sawa.
High Court na Kadhi Court wangekuwa wako daraja moja, lakini hii ya jamii ya Waislamu. Alafu Chief Kadhi angekuwa anakaa mpaka Supreme Court, hata kukija masuala ya kisiasa, kwa sababu na Waislamu asilimia waliomo Kenya huwezi wapuuza, ikawa kwa shauri kama lile, hapana mtu ambaye aweza elewa dini akakwambia, lakini kihuku, hata kama asemi public, lakini mkikaa kwenye vikao vyenu vya kupata shauri akawaeleza, lakini kwa mujibu wa dini hapa hii yatakikana hivi hivi hivi, ndio kutenda haki. Tuelewana mpaka hapa?
Sana sana. Nafikiria kwamba hilo liko wazi. Nafikiri mtazamaji, saa 12 na dakika 31, muda unazidi kuyoyoma, unazidi kutupatia kisogo hapa, nasi nafikiri kwamba tunajitahidi sana kuweza kuweka mambo peupe. Nafikiri kwamba kufikia na namna ambavyo tumeweza kujadili mambo na namna Star ameweka wazi, nataka kuamini kwa kiwango fulani umeweza kuangaa kupanuka bongo lako inapokuja katika masuala kama haya ambao kwa kiwango fulani yameonekana labda kuleta mikwaruzano, migawanyiko, mianya kati ya mabaraza yetu ambao tunayaamini mabaraza ya Kiislamu. Na wakati kama hiki ambapo tunaenda katika kipindi ambapo Chief Kadhi anakwenda bila shaka kuretire kama anavyotaja, na wakati kama huu ambao tunaenda katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo kama haya, mivutano kama hii, nafikiri kwamba utakubaliana nami ndugu Muislamu, hatuhitaji mambo kama haya katika kipindi kama hiki muhimu. Sawa basi, naona comments zenu na pamoja na bila shaka likes zenu nitakuwa naziangazia, lakini wakati ambapo nikipekua na kuweza kuziangalia, nafikiri kwamba mzee wangu takriban dakika tuseme 10 hivi tumesalia nazo tuweze kuhitimisha kipindi.
Katika kuonesha vile ambavyo narudia pale pale, Waafrika wa kipofupofu, yani kama mimi, kwa sababu ninajaliwa kutoka mweusi, kwa hivyo ambaye si mweusi kama mimi, ambaye hana nywele kama zangu, hafai kusema lolote kwenye sehemu ambayo mimi nina mamlaka au natambulika. Jamii ya Wahindi kwa mfano, mara nyingi ushawaona kwa Chief Kadhi wewe, hata wakiwa Waislamu wako, lakini si wale tunaowazungumza.
Hapana. Ule
Hawa walioko ni wale ambao hata kwenye jamati zao hawatambuliwi.
Bohora
Bora endi kule, bora kila kitu system yake iko
ni tofauti. All right.
bora, ithna ashari, kila kitu kiko kwao, hawana haja na Chief Kadhi, labda kwa karatasi.
Kuna Wahindi Waislamu na wanakwenda, lakini sipo kwa
Nakwambia jamii yake pia inamtenga, ndo atakwenda kwa Chief Kadhi. Lakini hii jamii juu ya kuwa jumla wako kama 0.02 idadi yao nchini Kenya, lakini wamefanya mambo makubwa, wengine hata si Waislamu. Pandi ya huyu sawa,
Sawa, kweli
Rahimtulla Coast General ambao anilazwa kule Rahimtulla, Jivanjee, Alidina,
sana. Ivanjia mpaka ile ya Nairobi, sio?
Alidina. Sasa yakija masala ya kusaidia jamii, wamfanya mambo ambayo yako wazi, mambo ambayo hata Waafrika ambao tuko milioni 50 hatujaweza kuyafanya, bal sisi tulioatiwa na hawa kina Jivanjee na nini tumviharibu wala kuvisimamia kuvishaliki shaliki pia tushinda. Waingia kwenye holi la vuja, ulikuwa watu wa holi zuri, basi hata kuziba ile tundu pia hamwezi jamaa.
Najim Harith anasema salamu alaikum ndugu yangu Stambuli na ndugu yangu Mwanzia zenu.
Waalaikum salam.
Anasema inshallah kuhusu kadhi mkuu wetu imefikia wapi? Shukran inshallah. Nafikiri kwamba nitakuwa na kudondolea namna gani, lakini nafikiri ya kwamba ni katika kipindi cha miezi tu kadhaa ijayo. Nani huyu Chief Kadhi Ahmed Muhdhar?
Fikiri mwezi wa 10 au 11 anamaliza.
Alright. Naam, Chief Kadhi Ahmed Muhdhar atakuwa Bila shaka na ng'atuka katika madaraka kama yale ambayo bila shaka ni mazito tunaozungumzia hapa. Bamkwe Bukina anasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema mzee wangu Stambuli na brother Mwanzia napata loud and clear.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Bamkwe Bukina. Hashim Gabar Singh Al Maktum anasema Sheikh Stambuli na Sheikh Mwanzia anasema Chief Kadhi position isn't about tribal appointments. Anasema it's about the level of education. It's a matter of knowledge. Anasema every job advertising has requirement. Anasema if any candidate meets all requirements, then he should not be discriminated because he's from Lamu or from Kisumu. We want someone who fits all the requirements. And anasema we shouldn't judge the Kadhi because of his tribal or ancestral heritage. Anasema awe Mswahili awe nani, muhimu awe ni mtu ambaye amesoma na uwezo wa kazi kuweza kuifanya. Ni Hashim Gabar, nafikiri ameliweka wazi hapo.
Shukran.
Alafu Abdul Baki anasema salamu alaikum ndugu Mwanzia na Star, anategea kutoka Switzerland.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Suhaila Halamud anasema tukurada, shukran sana Profesa Stambuli na Mwanzia. Yahya El Mukhtar anasema Amina Mwanzia najumuika nanyi jioni kama kawaida.
Karibu.
Ahmed Al Amin Muhsin anasema pwani ungana okay, anasema huwa ni kichekesho, iwezekani kwanza washikane, pili ndio waunde chama. Ni wazo zuri, sawa. Nafikiri anazungumzia ile masala ya siasa tulikuwa tunazungumzia. Maro Kadir Bakshi anasema na mkuu tu anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahmad Muhammad anasema salamu alaikum live kutoka Kuwait.
Wa alaikum salam.
Omar Muhammad anasema wanasiasa wetu ni vigeugeu vibaraka na wengi wao wapo kwa ajili ya maslahi yao na familia yao.
Shukran.
Nafikiri umelitaja hilo.
Ndio.
Ragish na Babies anasema salamu alaikum, anategea kipindi.
Wa alaikum salam.
Ama kwa wale ambao wamelike kipindi hapa haraka upesi nitawatambua. Fade Ade kama kawaida, Alilali Abubakar, kuna Salim Bisud Tiptip Alzinjibar, Ali Kitengo, Joyce Mwoki, Jinaro Laxley, kuna Suhaila Alamud, Baith Elvuguta, Sweet Baby Khan, kuna Idi Rashid, kuna Amdan Muhammad, Ali Bakari, Muhammad Amin, kina Omar Muhammad, Ragish na Baby, Sudi Fumba, Yusuf Chuba, Ahmed Alamin Muhsin, kina Farida Kalama, Yahya Al-Mukhtar.
Naam.
Bila shaka nafikiria kwamba leo nimechelewa mno kuweza kuangazia jumbe zao pamoja na likes zao, na nafikiria kwamba ni katika nukta muhimu tulikuwa kwanza tuweze kuelimishana, na nafikiria kwamba nimeweza kutenda wajibu wangu vizuri. Naam, star.
Mimi sina la ziada. Haya ndio ambayo nilikuwa nataka kuwafahamisha, kwa sababu tumezungumza masuala haya jana, pengine baadhi yenu mnaona kwenye vyombo vya habari, lakini tuliyazungumza kwa urefu, lakini ndio kawaida ya kikazi, huwa inakatwa katwa, unapewa kitu kidogo, kwa sababu wale kule walioko kwenye ofisi kuu ukombe wataka kitu cha dakika moja. Kwa hivyo nikaona tutakuwa tukutenda haki iwapo tutaizungumza kwa mapana, ni kujaribu kutoa ushahidi ili watazamaji wetu wastafidi, waweze kupata faida kwenye yale ambayo yazungumzwa, na yaweza kuendelezwa yakajadiliwa mpaka yakafahamika vizuri. Itategemea na namna tutakavyotiririka na vipindi vya wiki hii.
Sana.
Na wiki hii tulikuwa tumekata shauri tu tutazungumza masuala ya siasa zaidi, na pakizuka mambo kama haya tutayapenyeza, na natumai tumewaridhisha kiwango kile ambacho tumejaliwa kwa leo.
Sana. Nataka kuamini kwa namna ambavyo Star umeweza kuyaweka peupe, nafikiria kwamba limezama katika kumbukumbu za kila mmoja. Na kumbuka mtazamaji, bado kuna fursa, nafasi, ikiwa kipindi kama hiki utataka kukirejelea, wewe nenda katika ukurasa wetu wa Facebook Al Shifaa TV Online Kenya. Vipindi kama hivi vya Peupe utavipata pale, unaweza kuvipakua mwenyewe ama kuvidownload kwa lugha nyingine na ukavipitia kwa wakati wako, kwa bila shaka faida yako wewe mwenyewe. Nafikiria kwamba katika hiyo nukta takribani dakika ni 20 zimesalia kuweza kugonga saa 1. Nafikiria kwamba adhan ndio tutaipisha hewani kwa sasa, na nataka kumalizia katika nukta moja ya kwamba unipatie ushauri, manake mbali na kwamba wewe ni gwiji, wewe ni star, inapokuja katika mambo mengi tu, nataka kuamini ya kwamba pia katika masala ya tiba asilia uko vizuri. Na wakati mwingine huwa naona unatushambulia humu ndani ukisema kwamba nyinyi hamjui kula vyakula ambavyo vya sawa sawa.
Tuona mnakula nini sasa mwanzia hapa. Sasa mimi jamani, juzi nilikuwa na mafua. Ndani ya kama wiki mbili imenirudia tena, nikakuitisha kwamba namna gani utanisaidia labda katika tiba asilia. Nimetumia vijitembe hivi vya dawa za kisayansi hizi, lakini naona zinisaidii.
Dawa za kisayansi na tembe mzia, unachofanya huo unakausha kile ambacho ilikuwa kitoke. Kwanza mafua huwa ni kusafisha bongo.
Naam.
Umelifanyisha kazi sana, kuna vitu vinganda sasa viyayushwa vyatakikana vitoke, ili uanze fresh, akili fresh, kama format ya kompyuta, utiwe software mpya au kuupdate software.
Naam. Na ndio pale mafua yangu yanapokuja utapata kwamba namna anavyokuja anakuja kali kweli, na kama ni ya kutona, alafu zaidi nasikia hapa katika paji hili la uso nasikia uchungu sana, na wakati nikiinama hivi nasikia kabisa kichwa chenu kabisa chini.
Sasa ndio nakwambia huwa ni kusafisha ubongo,
Naam.
na moja katika mawili,
Naam.
tumia kidogo kama limao hivi na chai, lakini ya mdalasini, si ya majani. Waweza kutia majani, lakini ikiwa ni mdalasini mtupu na tangawizi, tangawizi mbichi, alafu ushaipika utie limao kwa juu. Ukipata asali safi utumie kijiko kikubwa kile utie, ndio iwe sukari yako unwe
Kwa hivyo nichanganye mdalasini wa unga.
wa unga, lakini ununue mzima usage mwenyewe. Haya mengine ya unga huwa ishakaa muda mrefu.
Aha.
Mdalasini mzima ule wa vijiti usage, alafu utumie ile kama majani yako ya chai
Na ile na tangawizi mbichi ni ponde ponde vizuri, na katika kuitafuna pia saidia.
na tangawizi mbichi utie mule.
Na
Tangawizi dawa hata ya kansa.
right. Na katika kushauriwa mwingine aliniambia kwamba labda ili limau nitalifanya nini, ni likamulie pale ndani ama pia naweza kulichemsha tu likiwa na maganda yake.
Likamulie tu pale ndani ya chai ikiwa moto, kamua, tia asali yako juu, na vile ishapata na tangawizi, kunywa, wewe utasikia inavyoteremsha.
Sawa. Kwa hivyo si ndimu, ni limau.
Ukitaka ndimu, saa nyingine unaweza tumia ndimu ikawa itakudhuru tumboni, hujui kama una mshipa fulani ukautimua.
Naam, naam.
Kuna watu wana mishipa ya tumbo, hajui yeye kama ndio inayofanya magoti yakawatoma au kawa mshipa mara wasikia stiff head huku nyuma huwezi kugeuka, au kushika kiunoni ukikaa huwezi kuinuka. Yote ni tumboni, na tumbo lenyewe mshipa wako waulia vitu vya joto. Ukipata jodari, ukipata kamba, ukipata bajia zile za dengu, wewe ajilia tu, hujui kama ndizo zinazokudhuru. Na ubaya wa ugonjwa wote, kile kitu kinachokudhuru ndicho utakachokuwa kitamani.
Ajabu sana, shukran. Labda utupatie kauli yako ya mwisho na saha yako kwa siku ya leo, tufunge kipindi.
Shukran tu kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa.
Naam.
Shukran wakuu wa idhaa, hususan mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo, kwa yeye pia kutupa hii fursa sisi tukawa tuweza kujadili na nyinyi mambo muhimu. Shukran wale walioko nyuma mitambo kule, Bragin Maina na Tido Spencer, yeye anapenda kimi namuita Tido Sponsor. Sasa hivi wajua anaondoka yeye, atukuja akatukuliwa hapa na Uber ile. Shaona maana sasa mimi wasimwezi, yeye anitangazia tu mambo vitu afanyavyo yeye asema mimi. Namshukuru ndugu yangu Jonathan Mwanzia, lakini shukrani za dhati kwenu kwa kuketi kila wasaa mkawa mtatupa moyo wa kuja kila siku kuzungumza na nyinyi, si jambo rahisi.
Sana.
Shukrani sana na Mwenyezi Mungu awajazi nyote nyinyi na sisi. Tuambiane Mungu, kama kuna makosa mtuilie radhi, kama tumepata basi tuombeane Mungu, inshallah tujalie tena uhai, afya na fursa, tukutane tena kesho tujadili zaidi tutakachojaliwa, na kutakia jioni njema na usiku mtulivu usio na bugdha.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Asante sana Bragen Maina, ndugu yangu Tido Spencer, bila shaka ndio wamekuwa wakijitahidi sana. Ukiona streaming za nyaraka ambazo tunakuonesha, basi hawa majamaa wawili huwa wanakwenda mbio kweli kuhakikisha kwamba umeweza kufaidika. Kwa hivyo tunasema big up sana my brother, na kwa ndugu yangu mzee wangu Stambuli Sheikh Abdullahi Nassir nasema asante. Na tuna deni mimi na wewe na mtazamaji, kuna wakati tulikuomba kama tutaweza kufanya kipindi na mzee, ukasema itakuwa ngumu kufika hapa, lakini ukasema tuweza kufanya mpango tukaenda nyumbani.
Lakini mwenyewe paka umueleze tena akubali. Huwezi kwenda tu hivi hivi.
Naam.
Ukiingia hivi hivi atakutoka tu, aweza kuambia no, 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 hakuna.
Alright. Sawa sawa. Kwa hivyo mambo ni kama hayo. Mimi kutoka kwangu Jonathan Mwanzia, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu bila shaka boss Mwalimu Mwaguzo, hadi kesho inshallah. Kwa heri kwa sasa, jioni njema. Asante.